Na ukitazama leo annasu, watu inharafu aqadiyan, watu wamepinda kiitikadi, wanharafu khuluqiyan, na watu wamepinda kitabia. Tabia za watu leo zimeharibika, tabia za watu leo zimekuwa zinakwenda kinyume, watu wamepinda. Na hasatan tukitazama katika mujtamaa wetu, katika jamii, namna tunavyoishi, kuna mengi ambayo yanafanyika ambayo yapo kinyume, na ni wajibu kwetu kukumbushana, ni wajibu kwetu kukumbushana na kuzinduana, kwa sababu Rabbul Izzati wal Jalal anatuambia wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, nakumbusha, hakika ukumbusho utawafaa wale ambao ni waaminifu, wale ambao wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ukumbusho unaotolewa utawafaa kwa namna moja au nyingine. Na pia vile vile pindi ambapo watu watakapoacha kuamrishana mema na kukatazana mabaya, inakuwa ni sababu ya jamii kuharibika, na pia vile vile inakuwa ni sababu ya watu kupata laana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana utakutana leo tunakuwa tunafanya mambo mengi, tunayasimamia mengi, lakini wakuta baraka katika yale ambayo tunayoyafanya imetoweka. Baraka hakuna katika yale ambayo tunayoyafanya, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake matukufu, Rabbul Izzati wal Jalal anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryama dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wamelaaniwa wale waliokufuru katika Banu Israili, wamelaaniwa wale ambao waliokufuru katika Banu Israili kupitia ulimi wa Nabiyullahi Daud alayhi salam pamoja na Isa bin Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni kwa nini hilo? Allah analibainisha akisema ya kwamba dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, hiyo ni kutokana na ule uasi, maasi ambao walioyafanya na kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawasababishia wao kufanya nini? Kupata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na yale ambayo walikuwa wakiyafanya katika maasi na kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbul Izzati wal Jalal anaendelea akisema ya kwamba kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani katika maovu ambayo walikuwa wakiyafanya baina yao, yale makosa ambayo yanapitikana baina yao hawakatazani. Leo tazama katika mujtamaa, leo tunakatazana makosa, tunaamrishana mema. Hili jambo limetoweka, hili jambo limetoweka. Na hili likitoweka katika jamii, katika umma huu, hili jambo likitoweka, basi istahaqat la'natullah, basi huu umma unastahiki kupata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuchukue mifano kwa wale ambao waliotangulia kabla yetu. Banu Israili waliipata laana kwa wao kupoteza hili jambo. Sasa mujtamaa wetu wa leo, kukatazana maovu na kuamrishana mema ni jambo ambalo limepotea. Na ukitazama kwa upande wa kina mama ni jambo ambalo halipo siku hizi. Ukiwaona wakina mama wamekusanyika wawili watatu, basi ni mara chache itakuwa ni kheri inayozungumzwa hapo. Imma wapo wanamsema mtu, imma wapo wanazungumza ahwali za mtu, wapo wanamchimba mtu, anamwambia mwenzake, dada nipe ubuyu. Wameupanga umbea, wameupanga hadi jina, wanakuwa wanauita ubuyu, nipe ubuyu. Mwenzake anamuuliza una kifua? Ndiyo, nina kifua, nipe ubuyu. Dada wewe omba, omba ubuyu, ipo siku utapewa ukwaju, ukakasi kukamate vizuri sawa sawa. Muokope Allah subhanahu wa ta'ala, tumuokope Rabbul Izzati wal Jalal, tuweze kuwa tunalinganiana, tunakumbushana katika mema, tunakumbushana. Mtu anakuja, dada una kifua, unamwambia huko huko, sitaki habari mimi za kuwasema watu, sitaki umbea mimi wa kuwasema watu. Lakini wewe wakikwambia dada nina ubuyu, unasema nipe mama, ikiwezekana unaongea na sukari ili mambo yawe ni mazuri. Mtu unaanza kuomba upewe ubuyu, unapewa ubuyu, lakini huyo ubuyu unaopewa yaumul qiyama utauona una ukakasi. Wewe kuwasema watu, kupokea maneno ya uongo.
Au kuzagazazagaza maneno, unatoa huku unapeleka kule, na hayo ni katika sababu za kumpelekea mtu kupata adhabu za kaburini. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa na masahaba ridwanullahi alayhim, wanapita sehemu palikuwa kuna makaburi. Akapita sehemu ambayo palikuwa kuna kaburi mbili. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama akawaambia akasema, hawa watu wawili innahuma la yu'adhabani, hawa watu wawili wanaadhibiwa, wanapata adhabu, wanapata adhabu. Mtume akafika anawaambia, na wala msidhani ya kwamba wanapata adhabu kwa lile ambalo mnalichukulia kuwa ni likubwa. Msidhani ya kwamba wanapata adhabu kwa lile ambalo ni likubwa. Mtume aliposema maneno haya hakukusudia kwamba yale ambayo ni sababu ya hawa watu kupata adhabu ni madogo, hapana, bali alizungumza hivyo kutokana na namna tunavyoyachukulia hayo mambo. Sisi binadamu tunayachukulia kuwa ni madogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama akafika anawaambia masahaba zake akasema, imma mmoja huyu kana yamshi binamima, alikuwa anahamisha hamisha maneno, ndio ilikuwa kazi yake. Huyu mmoja hapa kazi yake ilikuwa ni kuhamisha hamisha maneno, ndiyo sababu ya yeye kuadhibiwa wapi? Kuadhibiwa katika kaburi. Ilikuwa ni sababu ya yeye kuadhibiwa katika kaburi lake. Kwa hiyo mtu kuhamisha hamisha maneno, umbea, ni katika sababu za mtu kupata adhabu za kaburini. Na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema, la yadkhulu aljannata namam, hatoingia peponi mtu sutwa, mbea hatoingia peponi. Kwa hiyo wewe kama unajijua ni mbea, wewe kazi yako ni kupana ubuyu na ukwaju, unakwenda kumuuliza shoga yako, shosti wako, una kifua. Kama hii ndiyo kazi yako, basi kuanzia leo iache, muokope Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume ameshasema ya kwamba hatoingia peponi mtu mbea, mtu sutwa. We kazi yako ni kuhamisha maneno kwa lengo la kutaka kuleta ufisadi baina yao, kwa lengo la kutaka kuwagombanisha watu. Unakwenda kwa huyu namba moja, unakwenda unamwambia alisema mkikutana ama zako ama zake, ngumi, hakuna cha A wala B, yani hapo hapo mnazianza. Unakwenda kwa yule unamwambia unajua mwenzako kule yupo tayari, yani mkikutana tu mnaanzisha vumbi zinaruka. Hivi hawa watu wakikutana watasalimishana kweli? Hawa watu wakikutana hakuna cha kuulizana wala cha nini, wanakaa kwenye target. Wakikutana tu hapo hapo shari inaanza. Hili ni tatizo, hili ni tatizo wakina mama, tuweze kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala.